Sura ya pili aya 136. Unajua watu hawatuelewi, huwa hawaelewi Waislamu, wanachukulia Waislamu kama wapiga Kristo.
Qur'an 2.
Yesu tunamwamini, lakini kufuata tunafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika imani tunaamini mitume wote, lakini mtume wa kufuata, mtume wa zama hizi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio
Semeni Waislamu,
tunaambiwa tuseme sisi Waislamu,
waambie Mayahudi na Manasara, yani Wakristo,
tuwaambie Mayahudi na Wakristo, ndio
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
tunaamini Allah na hii Qur'ani tuliyoteremshiwa,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub na kizazi chake Yaqub,
tunaamini Ibrahimu, Ismaili tunamwamini, Isaka tunamwamini, Yakobo tunamwamini, na kizazi cha Nabii Yakobo tunakiamini, na tunamwamini Musa pamoja na Taurati, na Yesu tunamwamini pamoja na Injili.
na waliopewa Musa na Isa.
Kwa hivyo ya wasikilizaji, kwa hivyo kama uko huko nje umekuja kwa mkutano, usichoke kusimama. Hizi viti ni kwa ajili yenu nyinyi ambao mnakuja kutusikiliza hapa tunapofundisha na kuangalia njia inayofaa. Hapa kama ulivyosikia, tunasoma na kuweza kufundishana maneno yaliyo katika vitabu zenye kutegemewa ulimwenguni, na naona zinazidi kuzidi, zingine za Kiarabu, zingine mtihani sasa ni kwamba za Kiibrania sizioni, na Yesu alikuwa Muibrania. Huo ndio mtihani, lakini hakuna matatizo, tunawakaribisha. Kwa hivyo kama wewe umekuja kwa mkutano, usisimame kando, hizi viti ziko kwa ajili yenu. Japokuwa sisi ni waalikwa pia, lakini pale tumefikia tumekuwa kama wenyeji sasa. Ithuĩ Wainaina ithuĩ nĩ ithuĩ twetagwo nding'ori ici, na gũkũ twaugire tutikauma. Kwa hivyo kama uko mbali, karibu, ni mkutano mzuri, mkutano hauna matusi, ni mkutano wa kuelimishana, ni vitabu zinasomwa. Kwa hivyo wewe kama utakuwa na hasira, hasira zako jaza kwa vitabu pale, usije ukabeba hasira kwa anayesoma kitabu. Ni kitabu kimeandikwa, na ndio mimi mara nyingi kwa mikutano husema kama ni kushtaki, mimi usinishtaki, kashtaki Biblia, kashtaki Qur'ani, kwa sababu kila tunachosoma tunasoma kwa Biblia na Qur'ani, japokuwa naona pia zinazidishwa hapa. Kuna sijui tutawaita maulama ni nini wa Kigalatia, zimejaa pale. Kwa hivyo mimi pia hiyo fursa nimechukua tena kuwakaribisha Waislamu kama wapo, nafasi yao iko pande hii nyuma, Wakristo nafasi yao iko kule ya kukaa. Kujeni kwa wiki, kwa sababu mimi naona ikifika jioni. Kwa haya machache, Allahumma swali ala Muhammad wa ali Muhammad, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie hiki kikao kiwe ni cha amani sasa mpaka mwisho wake, ajaze amani yake katika hiki kikao, ajaze hekima yake kwa walimu waweze kufundisha watu kwa njia yenye kuwanufaisha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwa hivyo waliokubali wakaribie, msiogope, hizi viti ni zenu za kule kanisani.
Anaitwa Mwalimu Yusufu. Ni kweli hatuna Biblia ya Kiebrania.
Kazi kwa kujinyima, na wale walioko mbali, kama alivyosema mwalimu wa Kiislamu Sheikh Yusufu, hivi viti ni vya kwenu nyinyi, muweze kuketi ili tujadili vizuri. Na mimi sitaki nipoteze muda, naomba niingie moja kwa moja kwenye mada ya siku ya leo. Tunajadili wanaume wawili, Yesu Kristo na Muhammad. Katika mada hii patakuwa na vipengele vingi tu, lakini dakika hazitoshi kujadili kila kitu, na kama una la kwako wewe unataka tuongezee, Ndo mwenyekiti kakupa nafasi kwamba utakuja kuuliza. Kwa hivyo mimi naanza moja kwa moja kuzungumzia mada hii kati ya Yesu Kristo na Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi, nani mtume kwa watu wote? Namshukuru Mungu kwanza kwa kuruhusu mvua kuanza kunyesha, maana tumemwambia ingieni huko, mmekataa. Sasa Mungu akasema wacha nilete mvua, muingie kwa fujo fujo. Wajua Mungu ni mzuri tu siku zote. Haya, msomee mwalimu wangu.
Naam.
Mungu ana utaratibu, tuko pamoja?
Sana.
Sasa mimi naomba nimtoe Yesu mbali, kwa sababu Mungu ndio katuruhusu.
Kweli.
Kwanza Yesu Kristo, tukienda moja kwa moja katumwa, tutakuwa sisi si wasomi.
Kweli.
Tuanzie wapi wajua mwalimu? Tuanzie hapa 7:27 Mhubiri
7.
27. Jamani, hivi vyombo vina tatizo, mnasikia vikikatakata, please tunaombeni. 7:27 Mhubiri,
Kitabu cha Mhubiri 7:27.
ndiyo 27. Naam,
Maandiko matakatifu yanasema hivi: Tazama,
inasemaje? Jamani, tunaanza mkorano mzima, lakini kwa kwenda taratibu, maana twafundisha hatubishane. Tazama,
tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuipata jumla
ndiyo mimi, ndiyo. Kwa hivyo mhubiri anasema unalinganisha hili na hili kupata nini?
na jumla.
Sasa mhubiri ametupa habari na ruhusa ya kulinganisha hili na hili tupate nini?
Jumla.
Jumla. Sasa mwalimu, Mungu anasemaje katika Amosi 3:7?
Naam.
Yaani tunakwenda kiusomi, sio kwanza oh Muhammad, oh Yesu. Huo si usomi. Unajua kukimbia kwenye hadithi, kwenye nini, si usomi. Mara hapa ni maandiko yanasemaje?
Inasema hakika Bwana Mungu,
Naam, Mungu tunajua vitabu vyake anasema.
hakika Bwana Mungu
Jamani, njoni mketi huko, kuna nafasi huko.
hatafanya jambo lolote,
Sikilizeni, hakika Bwana Mungu hatafanya ndiyo
hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake,
nini? Jamani, hapa kuna jambo naanza sasa kumkagua Yesu na Muhammad. Mungu anasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii nini?
siri yake.
Sasa siri hii Mungu ana siri nyingi, si kweli mwalimu?
Naam,
Lakini hapa anasema siri yake, sio siri zake.
yake yake
Sasa hii siri ambayo Mungu hangeweza kuifanya bila kuwafunulia manabii, siri yake ni ipi? Kumbuka siri tunayojadili ni Mungu kutuma mtume kwa watu wote, kwa ulimwengu wote.
yote
Siri hii wapi? Wakolosai, ushafika mwalimu?
sana.
2:1-2 anasema naam,
Inasema ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote
ndiyo, naam, wakapate utajiri wote, naam, kwa hakika, ndiyo siri, ndiyo, yani.
wa kuufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Kwa hivyo siri ambayo Mungu hangeweza kufanya, siri ambayo Mungu angeweza kutuma bila kuwafunulia manabii na mitume wake ni siri gani?
Kristo
Kristo. Sasa tumeona ni Kristo, si kweli?
sana.
Sasa tuulize kitabu cha Mwanzo, kuna mmoja ulimpa siri kwamba atakuja mtawala, atakuja mwenye mamlaka ambaye ni mtume kwa wote, mataifa watamtii. 49, angalia 10:11.
Kisha mwalimu wangu inasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Inasemaje mwalimu? Ndiyo, huyo ni Yakobo, na Waislamu wanasema alikuwa ni nabii.
wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki,
Naam, ehe, hata ehe, mwenye nani mtawala
ambaye mataifa
ambaye mataifa watafanyaje mwalimu? Kwa hivyo hapa kuna anaambiwa atakuja ambaye ni mtawala, mataifa watafanyaje?
watamtii, watamtii.
Ndio,
Atafunga punda wake katika mzabibu na mwana punda wake katika mzabibu mzuri.
ndio, huyo hana jina. Sasa tuangalie Zakaria 9:9 mwalimu wangu.
Zekaria 9:9.
Huyu ambaye anaambiwa atakuwa mtawala, mataifa watamtii, Ambaye miliki itakuwa yakwe ni nani mwalimu?
9:9 kitabu cha Zekaria.
Hata Zakaria hajasema jina, lakini soma andiko mwalimu.
Tayari sana. Inasema 9:9.
Inasemaje mwalimu wangu?
Nimeikamata hii hapa, inasema 9:9, inasema furahi sana binti Sayuni, piga kelele binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako,
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Tazama mfalme wako anafanyaje?
anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ana wokovu, ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, na mwana punda, mtoto wa punda, wa punda,
Ndio. Ana haki? Ana nini? Ana nini? Malizia. Ni mnyenyekevu, amepanda punda. Mtoto wa nini? Huyo kumbe anayetabiriwa anapanda punda, na haja na punda tu, ni mnyenyekevu. Na ni nini? Amepanda punda, tena ni mwoko, anaokoa.
punda na mwana punda. Mwokovu.
Mwalimu, umefika wapi sasa?
Na
Yohana 12, soma andiko sasa tupate jina.
imeshafika 12 inasema, nayo siku ya pili yake watu wengi walijia sikukuu, walisikia ya kwamba Yesu anakuja aya Yerusalemu, wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Wakafanyaje? Ndiyo. Naam. Wakapiga makelele, Hosana. Ndiyo. Naam. Mfalme. Naam.
Naye Yesu alikuwa amepata mwana punda,
Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda akampanda kama vile.
akampanda kama vile
Kwa hivyo aliyekuwa ametabiriwa mataifa watamtii, mnyenyekevu, ana wokovu, atapanda mwanapunda ni nani?
ilivyoandikwa. Ni Yesu Kristo.
Lakini kuna tatizo katika usomaji.
Naam.
Usomaji uko wapi? Waislamu marafiki zetu wanamsoma Yesu kwa ahadi moja. Ahadi gani?
1
Mika 5:2. Hapa ndio kuna tatizo na lazima tupakague.
5 5:2 kitabu cha Mika inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata
Inasemaje mwalimu wangu? Naam. Sikilizeni, hapa ndio pana matatizo kwa marafiki zetu. Wanasoma ahadi moja kwamba Yesu Kristo atakuja kutawala, atakuwa mtume kwa wana wa nini? Wa Israeli.
wa Israeli, bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kwa miongoni mwa Yuda, kwa elfu za Yuda, kutoka
Soma andiko. Ndiyo. Naam. Naam. Kutoka kwako.
kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika
Naam. Atakuwa mtawala katika nini?
Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Malizia. Ndiyo. Kwa hivyo ahadi ya kwanza katika kitabu cha Mika hakuna Mkristo anayepinga ama kubadilisha. Alikuwa Yesu lazima anzie wapi?
Israeli.
Israeli. Sikilizeni vizuri na msikize mwalimu akisema akija. Ahadi ya kwanza. Sasa teremka Mika hapa hapo 5 aya yake ya 4.
Inasema, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Nao.
Maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Huyo Yesu wapi? Ya dunia. Waislamu wanaposoma Mika wanachukua ahadi moja ya kwa Waisraeli. Yesu anatimiza ahadi ngapi? Ya kwanza kabisa, misheni yake ya kwanza kwa Waisraeli. Andiko nasema hata kuwa kwa Waisraeli, bali atakuwa mkuu mpaka misho nini?
Ya dunia.
Utasikia mwalimu akija hapa akisema hatujadili ukuu. Jamani, mtume wa ulimwengu mzima asiwe mkuu, yaani awe mtume tu bila ukuu, huyo si mtume.
Aka kweli kabisa.
Lazima uwe mtume wa ulimwengu mzima awe nani? Mkuu.
Mkuu
Ukitaka kujua, Yesu alikuwa na ahadi mbili, ya kwanza kwa Waisraeli, kisha ulimwengu mzima. Mwalimu, Isaya 49:6 na 9:6.
na mwalimu 49:6 inasema 49:6 inasema hivi, mwalimu wangu inasema naam,
Hapa ni kufundisha. Na mwalimu wangu anasemaje? Ndiyo, sikilizeni Wakristo kwa Waislamu. Naam, nani huyo?
asema hivi Bwana Mungu, ni neno dogo, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejesha watu wangu Israeli waliohifadhiwa waliohifadhiwa.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ambaye ni Israeli. Ndiyo. Ndiyo. Waliohifadhiwa.
Zaidi ya hayo
Yesu baada ya kuwalisha Waisraeli, baada ya kuwapatia, andiko safi linasema zaidi.
zaidi ya hayo
Kwa hivyo Yesu atakuwa zaidi ya Israeli. Ndiyo.
nitakutoa.
Tulia, lugha safi.
Mungu atamtoa
uwe nuru ya mataifa, nuru ya mataifa.
awe nini? Bali ya kuisha nini? Israeli.
Israeli ya mataifa.
Anakuwa nuru ya nini? Malizia.
Inaendelea kusema inaendelea kusema hivi mwalimu wangu, hata nikawa inasema na kuwarejesha watu wangu Israeli.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Nitakutoa uwe nuru ya mataifa upate kuwa wokovu wangu
Naam. Upate kuwa wokovu wangu wapi?
hata miisho ya dunia.
Misho ya dunia. Haleluya. Kwa hivyo Yesu ni mwokozi mpaka misho ya nini?
Ya dunia,
Ya dunia. Asante bwana mwenyekiti, dakika nzuri. Ahadi mbili. Mbona Waislamu marafiki zetu mnaona moja? Na ahadi ya Yesu ni ngapi? Ni mbili. Ya kwanza Israeli, akimaliza Israeli anakuwa mwokovu mpaka mwisho wa nini?
wa dunia.
Wa dunia. Hivi aya amsome hizi mwalimu?
Na
Yesu alipokuja akathibitisha ama hakuthibitisha kwamba nini?
alithibitisha 12 8:12 nasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi Yesu ndimi nuru ya ulimwengu,
8:12 Yohana. Na Yohana anasemaje? Akasema nini? Ndiyo mimi naam, ana huwa nuru lialami. Naam,
yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima.
yeye mwenye kumfuata Yesu bali
Basi Mafarisayo wakamwambia
basi inatosha mwalimu. Yesu anasema ni nuru ya nini?
ya dunia.
Anakubaliana na Isaya ngapi? 49:6.
6.
Mwalimu upo 17:18 Yohana.
Naam sana. 17, 18 kitabu ni cha Yohana kinasema, inasema kama vile ulivyonituma
Maana dakika zitoshe, lakini inasemaje? Yesu, kama vile ulivyonituma mimi wapi?
ulimwenguni, nami vivyo hivyo
Ndiyo mimi Yesu nakubali wewe Mungu ulinituma mimi ulimwenguni, nami hivyo hivyo
naliwatuma hao ulimwenguni.
wapi? Utasikia mwalimu akija akasema kwani Israeli si ulimwenguni? Haya, na mimi nauza mapema mapema, Kenya si ulimwenguni?
Atajibu
Ukija ujibu, Israeli kama ni ulimwenguni, Kenya ni wapi? Ni ulimwenguni.
ulimwenguni.
Mimi hata sijakugusa Muhammad. Sijakugusa huko. Ni nani?
Hapa Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Muhammad dakika zitakazokuja. Mwalimu upo?
Na mwalimu nipo sana.
Sasa tukague kidogo Qur'ani. Yesu Kristo ana heshima katika dunia na akhera.
Na ahera,
Na nabii yoyote ambaye katumwa ulimwenguni mote lazima awe na heshima wapi? Duniani na akhera.
duniani na ahera.
3:45 Qur'ani.
3:45 kitabu ni cha Qur'ani inasema 45 inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Naam. Inasema wanampa malaika habari kwa Mariamu.
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, mbali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwako,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
litokalo kwake la kukuambia saa ukazaa pasina kuingiliwa.
Na pasipo. Ndiyo.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika
Naam. Qur'an inasema Yesu ana heshima.
dunia na ahera.
Malizia. Kwa hivyo Yesu ana heshima wapi?
Duniani, duniani amna
Hii Kenya iko wapi? Tukimheshimu tuna makosa. Unajua kuna lugha. Kwa hivyo tunapomheshimu Yesu, nishatoa aya. Yeye amesema alituma kwa watu, yani ulimwenguni mote.
wote.
Na Muhammad nitamkujia baadaye. Huo naweka spare. Nazungumza Yesu Kristo aliye hai. Mwalimu, huyo Yesu mwenyewe ndani ya Qur'an yuko vipi?
Na mwalimu
19:21.
19:21. Yesu mwenyewe ni rehema.
Anasemaje mwalimu?
Inasema 19:21.
Anasemaje?
Wacha nikamate mwalimu wangu, inasema 21, inasema malaika akasema,
Malaika anamwambia Mariamu,
ni kama hivyo anavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni shari kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu,
ndiyo, naam, ndiyo, ili Yesu ndani ya Qur'ani ni nini?
muujiza kwa wanadamu, na rehema, na rehema, na rehema.
Na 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 nini? Na nini? Kwa hivyo Yesu ni muujiza na rehema kwa wanadamu. Kama wewe si mwanadamu, wewe unahitaji rehema, by the way. Kwa hivyo Yesu ni nini? Ni rehema na muujiza kwa wanadamu. Mwalimu upo?
Na mwalimu wangu
Wacha nimalizie Mathayo 2:1-2.
Mathayo 2,
Kama Yesu katumwa tu kwa Waisraeli, hapa nawacha aya yangu ya mwisho mwisho, nasema
kitabu cha Mathayo sura ni ya 2 aya ya ngapi?
nasema
Si dakika sina tukubali hayo imekuwa
hamna tatizo, kama siku tutakuja kusoma baadaye. 2:1.
2:1 inasema anasema hivi, Alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki
Na Yesu Kristo. Naam. Naam. Mamajusi wa mashariki hawakuwa Mayahudi. Naam. Soma andiko mwalimu.
walifika Yerusalemu.
Wakasemaje?
Inasema walifika Yerusalemu kwa mfalme Herode.
Ehe. Ndio.
Tazama mamajusi wa mashariki.
Wamerudia.
Inasema wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Wakisema hawa si Wayahudi. Wanaulizia kwanza, kwa sababu ahadi ya kwanza Yesu kwa Wayahudi. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa nini?
Wa Wayahudi.
Ehe.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Ndio. Nasi kufanyaje? Kwa hivyo watu wa kwanza kumwabudu Yesu si wa nini? Si wa Israeli, wa kutoka wapi?
Sio Waisraeli wa mashariki.
Mashariki. Asante na Mungu awabariki sana.
Amina.
Huyo ni mwalimu wa Kikristo, amechukua dakika 15 na sekunde 30 hivi. Kwa hivyo na yeye mwalimu wa Kiislamu, Mwalimu Yusufu, naye chukua muda wako.
Nashukuru Bwana Mwenyekiti, pia na mshukuru Bwana Timotheo, naona anazidi kukomaa katika mafundisho yake, na hiyo ni dalili kwamba bado uko na Uislamu ndani yako, kwa sababu namna unavyofundisha mada, umefundisha mada na kwa heshima na adabu kubwa sana, na hayo hiyo ni kutokana na pale ulianzia pale kwa Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio unasema nini? Msomaji, 16:125 Qur'an 125.
Mwalimu 16,
Unajua ni kweli, unajua si msifu ukweli useme ukweli. Kuna baadhi ya walimu wakisimama hapa, ndugu yangu, kama ni Muislamu hata huwezi kukaa ukatulia kusikiza, kwa sababu anaongea makufuru tupu. Mara Muhammad sijui ni mwana wazimu, Muhammad ni mjinga. Kuna wahubiri wana tabia kama hii, lakini yeye japokuwa alikuwa Muislamu akaingia katika Ukristo, but ametoa mada na adabu. So hilo nakupa pongezi. Teremka chini.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima
Ndio Mwenyezi Mungu anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima na mawaidha mema.
na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Mungu anasema ujadiliane nao kwa namna ilivyo bora.
sio kwa kuwatukana wao
Amefuata hii aya, ndio nasema ako na Uislamu kidogo tu pale, yaani bado kidogo tu aruke pande nyingine. Unaona sasa mada iliyoko hapa, mada nzuri sana.
kabisa.
Ameweza kujaribu kutetea Bwana Yesu, na ukweli ni kwamba Yesu sisi Waislamu hatuna shida naye kwa utume, tunamwamini Yesu 100 kwa 100. Msomaji, Qurani sura ya 2 aya 136.
Mwalimu,
Unajua watu hawatuelewi, huwa hawaelewi Waislamu, wanachukulia Waislamu kama wapiga Kristo.
Qur'an 2.
Yesu tunamwamini, lakini kufuata tunafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika imani tunaamini mitume wote, lakini mtume wa kufuata, mtume wa zama hizi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio
Semeni Waislamu,
tunaambiwa tuseme sisi Waislamu,
waambie Mayahudi na Manasara, yani Wakristo,
tuwaambie Mayahudi na Wakristo, ndio
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
tunaamini Allah na hii Qur'ani tuliyoteremshiwa,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub na kizazi chake Yaqub,
tunaamini Ibrahimu, Ismaili tunamwamini, Isaka tunamwamini, Yakobo tunamwamini, na kizazi cha Nabii Yakobo tunakiamini, na tunamwamini Musa pamoja na Taurati, na Yesu tunamwamini pamoja na Injili.
na waliopewa Musa na Isa.
Kwa hivyo sisi hatusimami kupiga utume wa Yesu, tunakubali Yesu ni nabii, Lakini Yesu nabii kwa kina nani? 3:49 Qur'ani. Alianza 45 inasema ni mwenye heshima. Ndugu yangu, hatuzungumzii heshima. Unamjua Uhuru Kenyatta? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni rais wetu wa Kenya, ako na heshima dunia nzima. Akienda Tanzania anakaribishwa ikulu ya rais, akienda Marekani anakaribishwa State House. Kwa sababu gani? Ako na heshima Uhuru Kenyatta dunia nzima. Lakini utendakazi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni wapi?
Kenya,
Kwa hivyo yeye ni rais wa wapi?
wa Kenya,
Lakini heshima ako nayo Kwa hivyo hapa hatuzungumzie heshima.
dunia nzima.
Yesu heshima ako nayo dunia nzima, lakini mtume kwa kina nani? 3:49.
3:49 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Ndio. Safi. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo Yesu atakuwa ni mtume kwa kina nani?
Wana wa Israeli, Dunia nzima
Lakini heshima wapi? Hapa ndipo hajaelewa. Mimi nimeona matatizo yake kidogo tu, tunamrekebisha kidogo kidogo, alafu anaiona njia polepole.
sana,
Sawa msomaji?
inshallah kabisa.
Kwa hivyo yeye hapa tuzungumzie heshima. Pili, haya ni maneno ya Bwana Yesu, ni utabiri wa Yesu. Ulitimia wapi? 61:6 Qur'ani.
61:6 Qur'ani inasema,
Ni yale mũrekio wa Ngai kũrĩ ciana cia Isiraeli. Yesu ti mũrekio wa Ngai kũrĩ inyuĩ, hata hawajui nyinyi. Yesu hajui wa Kenya. Teremka chini.
inasema 61:6, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi,
Ndio, ndio, na wakumbushe maririkanie rĩrĩa augire mũnabii mũrekio wa Ngai wa ithikara Isa bun Maryam ya bani Israeli, rĩrĩa augire kwĩra Mayahudi. Teremka chini.
enyi wana wa Israeli,
Ya bani Israila,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
niĩ ndĩ mũrekio wa Ngai kũrĩ inyuĩ, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ilaikum.
Wengine watashangaa, mbona mwalimu hakuzungumzia Muhammadi na mimi nazungumzia Yesu? Kwa sababu mimi nimesema Yesu tunamwamini ni nabii wa Mungu na anakubalika ndani ya Uislamu. Kwa hivyo sisi tuna haki ya kumzungumza nani?
Bwana Yesu,
Teremka chini. Yeye alikuwa hana haki kwa sababu hamwamini Muhammadi. Teremka chini.
nisadikishie aliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Nisadikishaye aliyokuwa kabla yangu katika Taurati, wa mubashiru birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad.
na kutoa habari njema,
Teremka chini.
habari njema
Na natoa habari njema
ya mtume atakayejia nyuma yangu,
ya mtume atakayejia nyuma yangu, ndiyo
ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad. Teremka chini.
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja, maana yake
Maana yake, maana Yesu anakuja akitoa dalili nzuri ya mtume atakaye. Wewe ulisikia wapi? Wewe mnakaa Muhammad, Yesu anasema kuna mtume atakuja nyuma yake ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad. Na maana ya majina haya yote mawili ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake kweli vyote vya Muhammadi.
ni vizuri.
Muhammad mtume kwa kina nani? Msomaji Qur'ani.
Mwalimu,
Kwanza Muhammad ni nuru ama si nuru? Qur'ani 33:45.
Qur'ani 33:45 inasema
45. Kwanza Muhammad sio nuru tu, bali yeye ndiye kile chombo chenye kutoa nuru. Yeye ndiye industry ya nini?
ya nuru,
Yesu ni nuru, lakini Muhammad ni industry ya nini?
ya nuru, utoa nuru, amemtoa Yesu.
Yeye ndiye hutoa nini? Kwa hivyo ndiye anatoa nani? Hapo sahau. Teremka chini.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Safi.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu
Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, Allah anaongea na Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam,
Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, teremka chini.
kwa yakini sisi tumekutuma,
Kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta, tumekuleta wewe Muhammad uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji, na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu
Ehe, ndio uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu
kwa idhini Kubwa itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
Msomaji, nini hasara ya kutomfuata Muhammad duniani?
Mwalimu,
11:17 Qur'ani. Ukimkataa Muhammad hali yako itakuwa hii. Teremka chini.
11:17 inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Al-Karim inasema nini? Ndio. Safi.
Sura ya 11.
17 Suratul Rad.
Basi je, hoda, basi je mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake,
Ndio. Basi je, mtu mwenye aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake,
naye ni Nabii Muhammad, na anayefuata dalili hiyo
naye ni Nabii Muhammadi, na huyu Muhammad anafuata dalili hiyo, shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'ani.
shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'ani, nayo ni Qur'ani ambayo nayo ni Qur'ani, na kabla yake ilikuwa kitabu cha Musa kilichokuwa kiongozi
Ndiyo, ndiyo. Na kabla ya hii Qur'ani kulikuwa na kitabu cha Musa, ambacho kitabu cha Musa kilikuwa ni kiongozi na rehema.
na rehema, nayo ni Taurati,
Kumbe kila nabii ni rahma. Musa Taurati yake pia ilikuwa rahma. Teremka chini.
nayo ni Taurati ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
Ndiyo, ndiyo. Muhammad. Teremka chini.
Anaweza kuwa mwongo?
Muhammad anaweza kuwa mwongo?
Hawezi kuwa mwongo.
La, Muhammad hawezi sema uongo.
Basi hao waliokengeuka, walioongoka,
Wewe walioogoka, walio katika njia ya sawa, walio katika uogofu wanamwamini Mtume Muhammad.
wanamwamini yeye sallallahu alayhi wasallam, na atakayemkataa katika makundi ya maadui,
Teremka chini. Mkimkataa Muhammadi,
katika makundi ya maadui,
ikiwa Wainaina utamkataa Muhammadi, ndio
basi moto ndiyo mahala penye yao.
utakuwa chipsi za motoni. Ukikataa Muhammadi, wewe unapikwa. Kwa nini upikwe? Ukimkataa Muhammadi, kwa nini upikwe? Msomaji upo 42:7 Qur'ani
Mwalimu, nipo kabisa. 42:7 Qur'ani inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
inasema nini? Niko ndani ya mada, alifundisha na mimi nafundisha. Teremka chini.
42:7 inasema hivi: na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Ndio inasema nini? Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
ili uwe mwenyewe uwaonye watu wa Maka
ili uwaone kwanza watu wa Maka, maana charity begins at home, lazima uanze nyumbani, uwaone.
4 dakika 4.
Naam, sasa tosha kukutoa kanisani zikupeleke msikitini. Teremka chini.
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
Na walio katika nchi zilizomo pembezoni mwake, nao ni ulimwengu mzima.
na wenye ulimwengu mzima, kwani Maka iko katikati ya ulimwengu
Kumbe Muhammad anaonya ulimwengu nini?
mzima.
Na ndio Mungu anasema nini kuhusiana na Muhammad? Suratul Furqan 25:51. Allah anasema nini?
25:51 inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi. Inasema nini? Ndio. Amesoma Mika 5:2 ati Yesu atakuwa ni gavana of Israel. Akasema kwamba sisi tunachukua hiyo ya kwanza, hii ya pili tunakataa, tunaichukuaga pia. Atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Hatuzungumzii ukuu hapa, tunazungumzia utendakazi. Utendakazi wa Yesu ni kwa kina nani na utendakazi wa Muhammadi ni kwa kina nani? Teremka chini, sio heshima wala ukuu. Teremka chini.
Na kama tungetaka
Mwenyezi Mungu anasema, na kama tungetaka
tungepelekea katika kila mji mwenyeji wao,
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta.
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote
Ndio. Kumbe Muhammad ameletwa kwa watu.
wote
Yeye anasoma 17:18 na Yesu Mungu anasema sisi tumekutuma ulimwengu.
ulimwenguni.
Kwani Yesu alikuwa mbinguni wapi?
Alikuwa ulimwenguni, Israeli,
Kwa hivyo Yesu alitumwa ulimwenguni wapi?
Israeli
Lakini Muhammad mtume kwa dunia.
kwa dunia nzima.
15:24 Mathayo, hiyo siwezi kusahau, lazima niweke magugu.
15 15 15:24 Mathayo inasema hivi, 25.
Teremka chini. 24 Mathayo inasema nini? 24.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa wapi? Kwa hivyo Yesu Tohara ya Bwana Yesu anasema ametumwa wapi?
Israeli mwalimu
Tusikie maneno yanayotoka katika kinywa tohara cha Muhammadi, na yeye anasema ametumwa wapi? 758 Qur'ani.
758 Quran inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo inasema nini? Ndiyo safi.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammadi, enyi watu.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote,
Kwa nini? Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa Mungu kwa watu.
kwa watu wote.
Yesu anasema ametumwa wapi?
Israeli
Ukimkataa Muhammad itakuwa vipi? Ama ukimuonea gere, ukiona wivu kwa Muhammadi itakuwa vipi? 22:15 Qur'ani. Sikiliza mapito hayo.
22
Hii ni kali, hii napatia Motueli. Dereva shili 22, mwalimu Motueli, hiyo ni yako.
22
22:15 Qur'ani.
22:15 inasema hivi: anayedhania kwamba
Ndiyo inasema nini? Anayedhani ya kwamba
Mwenyezi Mungu atamnusuru
Mwenyezi Mungu hatamnusuru,
atamsaidia mtume wake
hatamsaidia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam
katika dunia na akhera,
katika dunia na akhera,
basi na afunge kitanzi juu
basi na afunge kitazi juu.
kisha ajinyonge,
Kwa hivyo kama hutaki Muhammad awe mtume kwa ulimwengu mzima, uende hapa sokoni ununue kamba, ujifunge, ufanye nini?
ujinyonge kama hataki kuyaona hayo.
Kama hutaki kuona wewe, nenda pale nunua kamba, nenda ujinyonge, maana Muhammad atabaki kuwa nani?
Mtume wa dunia
Wama arsalnaka ila, hakumleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila awe rehema kwa walimwengu wote.
rahmatan lil alamin.
Nadhani muda wangu umeweza kukamilika na shuka ili tusubiri dakika zingine.
Asante, hata wewe nimekuongezea sekunde 30. Tunaingia sasa awamu ya pili. Awamu ya pili ya dakika 10 kila upande. Sasa tunampa mwalimu wa Kikristo na yeye achukue dakika 10.
Na msomaji oh. 1 2. Nafikiri Mwalimu Yusufu, wacha nikwambie, kuna aina mbili ulimwenguni, kuna mashabiki na kuna usomi. Mikutano mingi tunayofanya, wacha tumie lugha, ni ushabiki, si ya usomi. Watu wapige makofi, watu wamuone nafaa, lakini hapa tumekuja kujadili maneno ya maana, hatukuja kujadili ushabiki. Mimi nakuunga mkono, umeona mikutano mingi watu wanatoka mbio, kama huna mbio hauwezi kuhudhuria. Lakini mimi mikutano yangu yote hata nifanye wapi ni ya heshima, maana hao wanaohudhuria hawa ni wasomi. Leo sisi tuanze kutukana, kudharau, no, no, no. One, mimi ndio ni mza Yesu, mimi ni mza Muhammad, tumewakuta kwa vitabu. Kwa hiyo kwa hapo nimekupongeza. Sasa nakukosoa sehemu moja, kwa hapo ubarikiwe, maana siwezi kukusifu tu bila kukosoa makosa pia. Amesema nazungumza vizuri na kwa sababu nimeelewa katika Uislamu, awe nazungumza vizuri kwa sababu ya Biblia. Wakolosai 4:5-6. Wewe na kuna kupongeza bado umetangaza kidogo na inasemaje? Mikutano kama hii watu watahudhuria, kuna watu wasomi, ndiyo inasemaje?
Wakolosai 4 inasema enendeni kwa hekima,
4:5-6. Biblia inatuambia kama wewe ni Mkristo, nendeni kwa hekima.
kwa hekima mbele yao walio nje,
Naam. Ambao si wa Kristo tunakwenda kwa nini? Kwa hekima.
hekima, mkiukomboa wakati, maneno yenu
Ndio tunakomboa wakati. Maneno ya Mkristo,
yawe na neema siku zote
ukiona mhubiri wote wa Kikristo yuwasimama, yuwatukana, anasoma vitu bila tafsiri, huyo si Mkristo, ana jina tu linamtambulisha tambulisha. Biblia inasema maneno yetu yawe na nini? Na neema siku
zote.
Ndio hivyo bwana. Kwa hiyo maneno yetu ni mazuri. Sasa mimi sikuenda kwa Mtume Muhammad, lakini sasa naingia huko. Akaja akasema eti Mtume Muhammad, wama arsalnaka Illa rahmatan lil alamin. Sio umesoma wewe? Haya. Muhammad anasema katuma yeye ni rehema kwa watu wote. Nipigie kwanza 18 aya yake ya 73 Qur'an. 73.
18:73 kitabu cha Qur'an inasema, mbali hata kuambiwa Mtume Muhammad
Piga tafsiri yake ya chini mwalimu. Sikiliza sasa. Hata huyo mtume kuambia kwamba ni rehma,
kuwa yeye mwenyewe huyo ni rehema, hakuambiwa Nabii Muhammad tu,
naam, Muhammad hakuambiwa tu,
pia hakuambiwa Muhammad peke yake, mbali aliambiwa Nabii Isa pia
ndiyo bali na. Kwa hivyo Nabii Isa ni nani?
ni rehema
Sio Nabii Muhammad tu peke yake.
peke yake.
Hujaiona hiyo? Kwa hivyo kama tena nimekupatia aya kwanza, Allah amesema mwenyewe Yesu Kristo ni rehema na muujiza. Akaja akasema hatuzungumzie heshima, akanambia hata president wetu huu ana heshima tena nzuri sana. Na by the way, hakuna nchi katika Afrika yenye heshima nzuri katika Afrika kama Kenya. Wengi hawajasafiri. Nenda katika migration pale ukishuka katika uwanja wa ndege, weka passport ya Kenya, mzungu anakucheki mara mbili, anawacha ya Tanzania na kuangalia kwanza. Ah, my brother from Kenya. Kenya. Kwa hivyo president hapa anaheshimiwa, lakini kumbuka kando na kwamba president anaheshima, lakini kuna kitu kinaitwa super power. Umeelewa hiyo lugha? Kwa hivyo Yesu Kristo ni super power. Umeelewa? Sasa nimekubali kabisa nikosoa. Sasa mwalimu, sasa mimi mtume kama Muhammad mtume, maana akasema mwenyewe.
Naam.
Mimi sikutaka kusema kwamba sisi hatuamini Muhammad nani?
Mtume.
Kwa hivyo hatuamini na ni ukweli. Maana tukiamini Muhammad ni mtume, tunafanya nini hapa? Sasa kama ni nani?
Ni mtume.
Basi katuma hapa. Kama ni nini?
Kama ni mtume.
Waandhiru ashirataka liaqrabin. 26 214.
26 214 inasema 26 26 214.
Naam. Inasemaje mwalimu wangu?
Nimekamata mwalimu wangu 214 inasema na uwaonye jamaa zako,
Inasemaje? Sasa kama Muhammad ni mtume, basi kwanza waone nani?
jamaa zako walio karibu nawe.
Walio waandhiru ashirataka liaqrabin. Abi Huraira, bingwa wa hadithi katika Ahli Sunna wal Jamaa, anasema lamma nazalat hadhihi al-aya, aya hii iliposhuka, daa Muhammadu sallallahu alayhi wasallam, Muhammad aliwaita Bani Hashim, Fatma binti Muhammad, Ibn Kathiri hapa hapo, sione kama aliita Kikuyu, kaitwa Luya, hamna. Na wewe ukiitwa aliitwa tu Bani Hashim, sio sio, unakubali tu na unajua vizuri, yani maandiko yanasema hivi. Kwa hivyo wewe haumo katika Bani Hashim, humo katika Abdul Muttalib. Kwa hivyo aya iko wazi, kama Muhammad ni mtume, waandhiru ashirataka alaqrabin, waone tu jamaa zako. Akatoa aya nyingine kabla sijaunganisha, ametoa aya 42:7 Qur'an. Wewe ni mzuri, tatizo na wake wawili, ungekuwa mzuri sana ungewacha moja. Tena huyo jamaa msimuone hivi, huwa nampenda lakini simpendi sana, lakini nampenda sana. Alioa msichana wetu wa Kikristo akamsilimisha. Ndio naona siwezi kumwacha kwenda pale. Yaani nikisikia ameweka mkutano lazima nimfuate ili asisilimishe wengine. Soma andiko.
42:7 inasema na maana hivi, na namna hivi
Naam. Inasemaje? Sikilizani mwenyewe katoa namna hivi.
tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu,
Qur'ani imefunuliwa kwa nini?
kwa Kiarabu.
Kwa hivyo kama kwa Kiarabu, rafiki yangu ni Mwarabu kweli?
Huyu si Mkikuyu tu, Waarabu,
Kwa hivyo Qur'ani inawalenga kina nani? Sasa malizia.
ili uwaonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake, nao ni ulimwengu mzima.
Ili ndiyo nao maneno hayo nayo ni ulimwengu mzima, si ya Allah, ni maneno ya Farisi, Abdallah Farisi. Ndiyo
Eti anasema kwani Maka
huyo Farisi si Allah. Nayo Maka hiyo katikati ya nini?
iko katikati ya ulimwengu, ya ulimwengu.
Sasa hayo ni maneno ya Farisi, na mimi simkosoe, lakini Farisi si Allah. Sasa wewe Jehova, nchi ambayo iko katikati ya ulimwengu ni ipi? Tuachane na Farisi kidogo, tumuulize Jehova. 5:5 Ezekieli.
Mungu aliye hai
Anasemaje?
anasema Mwenyezi Mungu katika Biblia bahari kubwa na ni kiboko kwa mtu kama Yusufu, inasema Bwana Mungu asema hivi,
Naam. Naam. Sasa Bwana Mungu anasema sio Farisi.
Bwana Mungu asema hivi,
Naam.
Yusufu.
Sasa tupate Farisi ama tufate Jehova? Tunapata Jehova, maana yeye anajua mjibu uko wapi? 43 44 Qur'an
43 43 44 kitabu cha Qur'ani.
44. Haya, wewe unafikiri mimi nafundisha? Oh, sijui kupuliza, mfundisha nini huko barabarani? Soma andiko.
43 kumi na ngapi?
Hiyo ni ya barabarani.
13.
43 44 Qur'an.
43 44 inasema inasema na kwa yakini haya ni ukumbusho kwako,
Naam. Kama Muhammad ni mtume, Qur'ani iko wazi na hakika hii Qur'ani ukumbusho ndio.
kwako na kwa watu wako na kwa watu wako
Na kwa nini? Kwa hivyo Qur'ani ni kwa Muhammad na wa nini?
na watu wake.
Hapo unaona kuna watu wa Muhammad hapo?
Hakuna hapo.
Hakuna. Hao ni mashemeji shemeji tu. Hamna. Kwa hivyo
Hapa naona Wakikuyu, Somalia, Muhammad alikuwa Mwarabu.
Muhammad ni Mwarabu. Kwa hivyo ni kwa mwalimu. Sasa Yesu Kristo akaja akasema haoni. Jamani, nimesema ahadi mbili. 13 46 Matendo ya Mitume.
13 46 Matendo ya Mitume inasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima
46 Matendo ya Mitume. Naam. Wakafanyaje? Ndio. Wakasema nini? Sikilizeni, ilikuwa lazima lifanye nini?
neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
Lakini baadhi ya Wayahudi wakakataa maneno ya Yesu.
na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa.
Ndiyo. Na angalieni nini? Kwa sababu maana ndivyo
Inaendelea na kusema kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana.
Kwa hivyo walipokataa Wayahudi baadhi yao, Mungu aliamua ahadi ya pili katika Mika, watageukia nini?
Mataifa.
Maneno hayo hayo yanakubalika na msomi mmoja, huyu alifanya tu, mara nyingine anakosea, mwingine anapatia. 5:46.
5 46.
Usije ukasema, usije hapo ukasema oh, unamkubali huko, mazuri tunachukua, mabaya tunakataa wewe.
Na ni Biblia hiyo. 5 ngapi?
5:46, soma maelezo yake.
Oh, 5:46
Wayahudi walipomkataa, ilikuwa kwanza wao wapokee, ndio sisi tukamate. Ndio.
inasema hapa inatajwa Injili,
Naam. Hapa inatajwa Injili,
kitabu alichoteremshiwa Nabii Isa juu ya kuambiwa
ndio. Ehe.
afuate na Taurati.
Ehe. Ehe.
Pia hii Injili ilikuwa ina mawaidha zaidi kuliko hukumu.
Ehe. Ehe. Hebu geuza huko nyuma kule. Usoma haraka haraka kipengele pale nimekupa, Hapa.
Oh, asante sana.
Naam.
50 na ngapi ile?
Hapo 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 tu hapo.
Nafikiri itakuwa 5, ilikuwa itakuwa 54.
Hapo.
Iko. Nimechukua nyingine.
Unaiona?
Inasema na huyu Nabii Isa alipelekwa kwa Mayahudi vilevile kama Nabii Musa, si kwa wazungu ila wengi kabisa.
Na huyo Yesu Kristo alipelekwa kwa Mayahudi, ndiyo, ndiyo, ila wakafanyaje?
Na huyu Nabii Isa alipelekwa kwa Mayahudi vile vile kama Nabii Musa, si kwa wazungu.
Malizia. Ndiyo,
Inasema walikataa kumfuata, akafuatwa na wazungu
wakakata kumfuata, wakafuatwa na wazungu. Mwalimu usije.
kwa kulinganiwa na hawa Mayahudi.
Ndiyo.
Walimfuata hawa wazungu, wamemfuata nyuma baada ya kuondoka ulimwenguni Nabii Isa, kwani dini ya Mwenyezi Mungu
Ndiyo. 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 Kwani dini ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
haina wenyewe makhsusi
Kwa hivyo Yesu haikuwa tu mahususi kwa wanani? Kwa Wayahudi.
kwa Wayahudi.
Hiyo utakata hii. Hiyo ndio Qur'ani. Yesu kwetu, mambo mengine tunakuja kwenye maswali. Sasa hiyo zozote, Yesu ni rehema kwa watu wote. Muhammad kama ni mtume, kwa nini Waarabu? Wewe ndio niambie hapa, ni wewe Bani Hashim ama uko sehemu gani? Sijaamua dakika zimeisha, naona unamwambia zimeisha, bado hazijaisha. Hazitoshi hizo, tuna bahati.
Asanti Mwalimu Timotheo kwa dakika 10. Sasa tunaingia dakika 10.
Ananifurahisha sana, amenikumbusha mwalimu mmoja anaitwa Dasha. Huyo anasema Waislamu wanapulizwa. Mtihani sana. Hiyo haielimishi bali inapoteza watu na kunyima watu, hata hauwezi kusimama wakasikiliza mikutano kama hii.
Walioko waongea mwenyekiti.
Wasikilizaji, hamjambo? Ningeomba tu tafadhali, kwa sababu tumesimama kwa barabara alafu tumefunga kazi za wenyewe, ingewezekana tuweze kuingia tu hapa hapa tu hapa ndani, tufungue barabara.
Mvuke mje pande ya mbele hapa.
Hata mkitaka kuwekewa viti mtawekewa. Wekeni viti hapa. Wenyeji wekeni wageni viti. Wekeni viti watoke kwa barabara, wekeni hapa. Asante. Alafu upande huu tumetengea Waislamu. Asante kwa kuti. Wekeni viti wakae, wekeni viti hapo wakae. Watoke kwa barabara, wale wakisikiza wakiwa wamekaa chini au wamekalia viti. Sawa mwalimu, unaweza endelea.
Nashukuru sana. Bwana Timothy amemalizia na kuniuliza mimi ni Bani Hashim ama ni Bani ipi? Mimi ni katika kabila ipi ya watu wa Maka? Msomaji anataka kujua hiyo.
Mwalimu anataka kujua
Allah anasema inna akramahu indallahi, aliumba makabila mbalimbali, lakini aliye bora kwenu ni nani?
atkakum ni mcha Mungu.
Sasa kwa vile tu ametaka tujuane kimakabila, mimi ni kabila ipi? Twende Qur'ani sura ya 62, sitini na ngapi? 62:2.
62:2
Suratul Jumua.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Safi.
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma,
Ehe. Ndio hawa walisema wale mtume aliambiwa na uone jamaa zako wa karibu, sio wengine ila ni Waarabu wasiojua kusoma wala kuandika. Walikuwa hawajui kusoma wala kuandika katika zama zao za jahilia. Teremka chini.
anayetokana na wao
Na huyu Muhammadi anatokana na hao Waarabu, aliletwa kwa Waarabu, anatokana na Waarabu pale mwanzo. Teremka chini.
awasomee aya zake na kuwatakasa
Awasomee aya za Mwenyezi Mungu na kuwatakasa hao Waarabu,
na kuwafunza kitabu
na Muhammad afundishe Waarabu. Unajua huyu alisoma mwanzo tu, na ndio nasema inaonekana ulisomea dirishani. Anakata aya za Qur'an, anasahau kwamba kuna mwendelezo pale ni kwa Waarabu. Lazima kwani utaenda kuhubiri Nyeri na hujawahi hubiri kwenu Thika? Lazima uanze Thika, kama umezaliwa Thika ndio uweze kwenda tauni zingine. Kwa hivyo lazima Muhammadi aanze na watu wake kwanza, Waarabu. Teremka chini.
na hekima na elimu nyinginezo.
Ndio.
Na kabla ya haya walikuwa katika upotevu ulio dhahiri,
Na kabla ya haya Waarabu walikuwa wamepotea kabisa. Teremka chini.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao,
Sasa alitaka kujua kabila yangu sasa, kama mimi ni Bani Hashim. Allah anasema Muhammad kando na kuletwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kando na kuletwa kwa Waarabu ameletwa kwa wengine, kina Yusufu Wambugu wa Kikuyu, kina Onyango wa Jaluo, wa China kina Chungchongchi, wote wameletewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teremka chini.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma
Walio ndio nini? Kwa hivyo Muhammad hakupelekwa kwa Waarabu tu, bali pia ameletwa kwa Waislamu waliokuja nini? Wakikuyu, Wakamba, Wameru, Wakisii, wote kina Wainaina na Sitati wameletewa nani?
Muhammad
Ndivyo hivyo, ukikataa unashindwa. Unaona maneno?
kabisa
Alafu anafurahisha sana. Akasema Qur'an imesema, akasema ni msomi Farisi. Amesema kwamba Maka iko katikati ya ulimwengu. Wacha kiusomi, hata ukichukua mapu ya dunia utaiona Maka iko katikati ya ulimwengu. Pale kwenye msikiti Al-Kaaba, kati hapo hata ndege ipiti juu, iko katikati ya dunia kiusomi. Wacha sasa kimaandiko, kiusomi wa dunia, Maka iko katikati ya nini?
ya ulimwengu ya dunia.
Akatoa andiko Ezekieli 5:5, haikusema Yerusalemu iko katikati ya dunia. Sikiliza maneno Kiswahili kidogo, nadhani Kinamtatiza huyu mwalimu, hebu tumfundishe Kiswahili.
Ezekieli
5:5 hapo Kiswahili itabidi nichukue blackboard sasa. Tena chini.
5:5 inasema,
Unaona vile Sitati anasoma kweli, anaona hapa mafundisho kweli. Utasoma utakuja hata kwa Uislamu, Uislamu mtarajiwa. Tena chini.
Bwana Mungu akasema hivi,
Bwana Mungu akasema hivi, huyu ndiye Yerusalemu.
huu ndio Yerusalemu nimeuweka kati ya mataifa
Kumbe Yerusalemu uko katikati ya nini?
ya mataifa, kati ya mataifa
Uko kati ya nini? Kenya iko kati ya nini?
ya mataifa,
Kwani Kenya ndio katikati ya dunia? Kuna katikati na kati.
hapana,
Kwa hivyo Yerusalemu iko kati ya nini?
ya mataifa
Akatoa andiko kwamba Yesu anatolewa awe nuru ya nini? Ya mataifa bado.
ya dunia, ya mataifa.
Sawa. Yerusalemu iko kati ya mataifa yapi? Yesu ni nuru ya mataifa gani? Je, ni dunia nzima ama mataifa katika Biblia inamaanisha ni kina nani? 2:3 Ezekieli.
2:3 Ezekieli inasema hivi, akaniambia mwanadamu,
Ndio inasema nini? Akaniambia mwanadamu,
na kutuma kwa wana wa Israeli,
na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa.
kwa mataifa wanaoasi,
Kumbe Waisraeli ni nini?
ni mataifa,
Kumbe Israeli sio taifa bali ni nini?
ni mataifa
Kwa hivyo Yesu akiwa nuru ya mataifa ni nuru ya wapi?
ya Israeli.
Mshitwe.
Rivasaika mwalimu,
Msomaji, wapi nadhihirisha Yesu ni nuru ya mataifa ya Israeli ama Yesu ametumwa kwa Israeli? Twende kitabu cha Matendo ya Mitume 13:23. Ndio nasikia Jehova Mungu akanena na Musa akamwambia, haivunjiki milele ahadi ya Bwana. Ahadi ya Bwana ilikuwa ipi? Twende
katika uzao wake mtu huyo
katika uzao wa Daudi.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea nani?
Israeli mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi
Nani? Kama kwa hivyo Yesu ni mwokozi, hatukatai, lakini mwokozi kwa kina nani?
Waisraeli,
Kwa hivyo Yesu anabaki bado kuwa mtume kwa kina nani?
Waisraeli.
Muhammad vipi? 34:28 Qur'ani, sikiliza vitu.
4 dakika 4.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zatosha kukutoa kanisani zikupeleke msikitini. Tena chini.
33
Wewe ukidhulumu muda ujue tulikwambia tutakutegeza. Unaelewa? Wewe ukula bado unaweza enda. Wewe ni mtu ya nyumbani. Tena chini.
33:28,
34:28.
34:28. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Inasema hivi,
Itabidi sitaki ya kulete hapa kesho. Tena chini.
na hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu wote
Na hatukukutuma, hatukukuleta. Wewe Muhammad, hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu.
wote
Kwa hivyo Muhammad ameletwa kwa watu.
wote,
Maliza haya chini ni shindano kwa Timotheo.
uwe mtoaji wa habari nzuri
Wewe Muhammad uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui lolote,
Walakin akthara nas la ya'lamun, wengi hawa hawajui lolote. Tena chini.
wanajifuatia tu waliokutana wazee wao,
Wanafuata tu yale walikuta nayo baba zao, lakini Muhammad ni mtume kwa watu.
watu wote.
Yesu anazidi kuwa mtume kwa kina nani? Yohana 17:9.
Yohana 17:9
Hiyo muhimu. Tena chini.
17:9 inasema hivi, 17:9 Yohana Mtakatifu.
Yohana ndio 9.
Mimi naombea hao,
Mimi nawaombea hao.
siombee ulimwengu,
Kwa hivyo Yesu anaombea hao, haombei nini?
haombee ulimwengu.
Mathayo 1:21, tutazidi kuwajua hao wanaoombea ni kina nani. Mathayo 1:21
Mathayo 1:21 inasema hivi, naye atazaa mwana,
ndiyo inasema nini? Naye Mariamu atazaa mwana,
naye utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu, ndiyo
maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake
ndiye atakayewaokoa watu wake.
na dhambi zao,
Kwa hivyo Yesu ataokoa watu wake na nini?
na dhambi zao
Anaombea hao, haombei nini?
ulimwengu.
Kina nani hao wanaowaokoa na dhambi zao? Kina nani hao anaowaombea? Msomaji upo 5:31 Matendo ya Mitume.
Mwalimu kabisa. 5:31 Matendo ni ya Mitume Inasema hivi,
Ndiyo Hapa ni maandiko tu, una meza meza maandiko, hakuna matusi wala nini. Pata ushahidi wa kimaandiko. Teremka chini.
mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyu ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi.
awe mkuu na Mwokozi,
Kila nani?
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Kila nani? Ndio na nini? Wa dhambi. Kwa hivyo Yesu anasamehea kila nani?
Waisraeli, Waisraeli, Waisraeli.
Yeye anaombea kila nani? Ni mtume kwa kila nani? Nikimalizia, jana sikuwa na kanzu kwa sababu tulikuwa tunamjadili nani?
Paulo
Hastahili kujadiliwa na nini?
na kanzu,
Leo nimevaa kanzu maana tunamjadili nani na nani?
Yesu na Muhammad
Wao wanastahili heshima ya kujadiliwa na nini?
na kanzu.
12:107 tunamalizia hapo Qur'ani.
12 12 107,
107. Hapo sijasahau, hapo lazima. Andiko la mwisho malizia hilo.
12 107. Nimefika. Je, wanaamrisha kuwa
21:107 Suratul Anbiya.
21 107,
Hiyo ni aya ya mitume.
nasi hatukukutuma hatukukuleta
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta wewe Muhammadi ila
ili uwe mtu ila uwe rehema kwa walimwengu wote, walimwengu wote,
uwe rehema. Kwa nini? Yesu alikuwa ni muujiza kwa nini?
Waisraeli.
Na pia muda umeisha.
Sawa kabisa.
Haya, nashukuru.
Asante Mwalimu Yusufu. Ananiambia ni Muislamu mtarajiwa, lakini tumesikia zile nyimbo anatoa. Aliniambia tukiwa kwa gari tukimaliza atabatizwa. Sasa ni practice ya nyimbo anafanya, msijali. Ndivyo aliniambia, msijali. Tunaingia awamu ya tatu, awamu ya maswali. Maswali kwa wasikilizaji sasa. Ndio nikasema tunaingia awamu ya wasikilizaji sasa. Na swali la kwanza linatoka kwa Waislamu. Nani Muislamu ambaye ako na swali kwa mada ya siku ya leo? Kwa mada ya siku ya leo. Muislamu ambaye ako na swali kwa mada ya siku ya leo kati ya Yesu na Muhammad. Kwa hivyo wale wako mbali ama wasikilizaji, mnasikia mambo vile yalivyo. Kuna mtu anapita huko katikati yenu ako na DVD na vitabu. Sasa ukitaka kuelewa zaidi hizo mada zote tumeweka kwa DVD, tumeweka kwa vitabu. Kwa hivyo ukipata kitabu kimoja ambacho kimebeba mada zote kama 13 hivi, sasa wewe utakuwa mwalimu. Na kuna kingine kinasema kwa nini mwalimu kaacha Uislamu, na DVD ni 100 peke yake. Sawa, acha hujambo.
Mimi nauliza hivi, wapi maandiko Yesu ametuma dunia mzima?
Aha.
Sijasikia Yesu ametuma dunia mzima, maandiko anasema hivi.
Wapi Yesu ametumwa duniani nzima? Ndio swali lake. Kujibu swali ni dakika
Tano.
5 kwa sawa, ili ieleweke vizuri.
Wajua mwalimu huyu amenifurahisha sana, Mwalimu Yusufu, na muulizaji ambaye swali la kisomi na tunajadili usomi, lakini mwalimu wangu kateleza kidogo kidogo. 5:20 5:31 Matendo ya Mitume. Unajua la kwako dakika moja kulijibu.
Matendo ya Mitume 5:31.
5:31. Aitwaye Yusufu
5:31 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Mwalimu chapu dakika 5 mbaya sana tafadhali.
Anasema 31 inasema hivi.
Naam.
Inasema mtu huyo
Mtu huyu ambaye ni Yesu,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
ndiyo, awe mkuu na Mwokozi na nini? Kwa hivyo Yesu Kristo anatoa msamaha wa nini?
Wa dhambi.
Kwa Waisraeli, si kweli? Kwa hivyo mwalimu katika usomi wake mzuri anaona Yesu Kristo ni kwa Waisraeli tu. Ukisoma Biblia teremka kidogo. Mwalimu, Yohana wa kwanza.
Na mwalimu
Umefika?
nimeshaikamata.
Mbili. Inasemaje?
Kwa hiyo kwanza 2 inasema
1:2. Huyo ni Mwisraeli, sasa tupe habari.
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Yesu Kristo anzia 1.
Inasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndiyo. Naam. Huyu anayezungumza ni Mwisraeli.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Lakini kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye
ndiyo sana, naye Yesu, naam,
ni kipatanisho kwa dhambi zetu,
ndiyo, si kwa dhambi zetu sisi Waisraeli tu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
ndiyo kwa
mbali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
za wote. Umesikia hiyo? Kwa hivyo ukisoma pale unakimbia hapa kidogo. Kwa hivyo Yesu kwa Waisraeli, lakini kwa ulimwengu wote, kwa ulimwengu wote.
Wote.
Sasa akauliza kabla sijaendelea sana, mwalimu, nafikiri hakusikia ile aya.
Naam.
Wapi Yesu katuma kwa ulimwenguni mote?
Wote.
17:18. Yesu sema haraka haraka.
Inasema kama vile ulivyonituma ulimwenguni.
Naam. Yesu anasema alituma wapi? Na ule kauza swali gani?
Ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Wapi alituma ulimwenguni?
Umeelewa? Malizia.
Inaendelea kusema vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Ndiyo. Mimi Yesu wapi? Nimekujibu. Hiyo ni Biblia. Mwalimu yule kaja akasema 17:9, isoma aliyosoma.
Naam. 17:9 alisoma akasema hivi, aya 9 inasema mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu,
Unafikiri nitaisahau? Akasema nini? Mimi Yesu. Mwalimu kasema basi Yesu haombei ulimwengu.
mbali hao ulionipa.
Sasa ukisoma soma vizuri, soma ya 20 sasa.
Alafu asomi anamalizia, inasema hivi aya 20.
Naam. Inasemaje hapa?
Nimeikamata aya 20 kwa 20 nasema Yesu akamjibu.
Yesu akasema, mwalimu, 17:20.
Inasema
Na Yesu anasema baada ya kusema siwaombee ulimwengu, hajamaliza maongezi. Maongezi Yesu anaendelea kusema aya 20 nasemaje?
wala si hao tu ninaowaombea, lakini wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Si hao tu ndiyo na kwa wangapi wanamwamini Yesu Kristo?
Wa kwanza hapa.
Kwa hivyo Yesu anawaombea, sio wale tu, wameelewa hiyo. Kwa hivyo huyo ni Yesu Kristo aliye hai. Mwalimu, yani amemaliza mada aliposimama, hata mwenyekiti wangu wa kanisa, umesikia hiyo?
Naam. Sana. Alafu akatoa namba
Anasema hivi, nabii anaanzia kwa kisha nenda.
kwao kwa mataifa.
Sasa tunajadili.
Siyashamaliza. Yaani huyu ni pastor huyu.
Kwa hivyo Yesu kaanzia wapi?
Kwao.
Kisha aende wapi?
Aende kwa mataifa.
Basi hiyo ndio mada amemaliza. Sasa unazungumza masaa yote, unakuja kumaliza mada jioni jioni.
Jamaa anafundisha vizuri huyu.
Ndio nakwambia. Sasa turudie pale, nafikiri hakuelewa. Yesu Kristo alianzia wapi? Israeli.
Israeli
Baadaye akaenda wapi? Ulimwenguni kote.
ulimwenguni wote.
Nafikiri umeelewa. Kama sivyo, nataka uje uniambie hawa wa kutoka mashariki wa kwanza kuja kumwabudu Yesu, swali la msingi, walikuwa Wayahudi ama hawakuwa Wayahudi? Usiogope kusema hawa mashariki wa kwanza wanamwabudu Yesu walikuwa wa mashariki ama walikuwa ni Wayahudi? Hapo ndio tutakuja kujua. Mwalimu, nafikiri ameeleweka vizuri.
Naam. Sana.
Yesu Kristo kwa watu wote. Sasa nataka nikupatie kidogo leakage. Muhammad si nuru. Wewe umesoma vibaya. Mwalimu, 33 aya yake 45.
Naam mwalimu.
Sasa amesoma yeye. Yaani mimi aya ukiisoma mimi naikumbuka.
33.
Soma andiko.
33.
Nafikiri muda umeisha. Yaani sasa kudhulumu. Utamuongezea?
Haya, sawa.
33 ngapi?
33 45.
45.
Malizia.
Maandiko ya Mwenyezi Mungu anasema hivi.
Naam.
45 nasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Sikilizeni, mimi nimesema Yesu anasema ana huwa nuru alami, Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Yeye mwalimu anatoa aya hii, anasema Muhammad nuru ya ulimwengu. Soma maandiko.
ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe ahadi na muonyaji wa habari nzuri na muonyaji, na uwe muhitaji wa watu wa Mwenyezi Mungu kwa dini yake, na uwe taa.
Ndio. Chap mwalimu. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Jamani, sikilizeni. Na awe nini?
Taa
Nauliza, taa inatengenezwa? Taa si inatengenezwa? Kwa hivyo kuna mwenye kutengeneza nini?
inatengenezwa, taa ni nuru
Sasa Yesu ni nuru. Kwa hivyo kama Yesu ni nuru, ndiye mtengenezaji nini?
wa taa
Yaani Kiswahili, Yesu anasema mimi ni nuru. Kama ni taa, hii ni nini?
ni taa.
Kwani Yesu amesema ni taa? Yesu ni nini?
Yeye mwenyewe ni nuru, sio taa.
Sio nini? Umeelewa?
Sawa.
Ni Muhammad ni koroboi.
Asanti. Na yeye mwalimu Yusufu dakika 6.
Huyu mwanafunzi wako huyu mwalimu nani Koroboi ako na matatizo yake ya kibinafsi, ushindwe. Msomaji amefika kwa taa hakumaliza.
Mwalimu anasema hivi,
Fika hapo hapo 46.
na uwe mwitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu
Nawe uwe mhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake.
kwa idhini yake, na uwe taa itwayo nuru.
Bila taa unaweza pata mwangaza. Kwa hivyo hii nuru inatoka kwa nini?
Hawezi pata kwa Muhammad
Kwa hivyo Muhammad yeye ndiye industry ya nini?
ya nuru.
5:15 na muongeza nyingine, ana hiyo hiyo mpya 5:15.
5:15,
Haibadiliki haya, huwezi badilisha ndugu. Tena chini.
enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu, ndiyo amekwisha kukufikieni mtume wetu
amekwisha kufikieni mtume wetu anayekudhihirisheni mengi mliokuwa mkiyaficha,
huyu Muhammad anadhihirisha mengi mliokuwa mkificha katika kitabu, na Muhammad anasamehe mengi bila shaka
na usamehe mengi. Bila shaka amekwisha kufikieni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu,
itokayo. Kwa hivyo pia Muhammad ni nuru kutoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Ashindwe hajabadilishe na hivyo.
Bila shaka mwalimu
Msomaji anakuja ameulizwa wapi andiko Yesu ni mtume wa dunia mzima, anakuja na yake, anatengeneza swali, anajijibu.
kabisa
Amekuja akatengeneza swali, nadhani ni hii chai ya maharagwe anakunywa. Amekuja akabadilisha swali, akasema kwamba muulizaji ameuliza wapi andiko Yesu ni mtume wa nini?
wa ulimwengu.
Hakuuliza ulimwengu, aliuliza dunia nzima. Neno ulimwengu linapunguza uzito wa dunia nzima. Neno ulimwengu sio sawasawa na dunia nzima. Kiswahili sanifu. Leo kuna ulimwengu wa wanariadha, kwani zote tunakimbia? Swahili sisi ni Kipchoge.
Hapana mwalimu,
Kuna ulimwengu wa wanariadha, lakini sio zote wanariadha. Kwa hivyo neno ulimwengu ni neno halina uzito kama neno la nini.
la dunia
Akatoa andiko mimi nime 17:18
17:18 Yohana inasema hivi 17:18, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
Yohana. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Kama vile ulivyonituma mimi wapi?
ulimwenguni
Kwa hivyo hii andiko kweli kuna mtume hakutuma ulimwenguni. Mitume wote walituma ulimwengu, lakini sehemu specific.
alituma ulimwengu
Yesu alituma ulimwenguni wapi?
Israeli,
Hakuwa anakaa mbinguni. Yesu hakuwa mbinguni, alikuwa ulimwenguni wapi?
Israeli kabisa.
Si Israeli iko katika ulimwengu? Na ndiposa alipotuma wanafunzi wake akawapatia masharti 15 Mathayo.
Mathayo
Hiyo alikuwa hajaiona.
15:15 inasema hivi,
Naona anafurahia sana chai ya maharagwe. Hawakunywa kahawa wala majani, wanakunywa na maharagwe inaitwa soya. Tena chini.
hao thenashara
Hao 12
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
katika njia ya mataifa msiende,
katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie,
Afadhali shikeni njia
afadhali shikeni njia
kuendea kondoo waliopotea wa Nyumba ya Israeli.
wa wapi? Kwa hivyo Yesu anatuma wanafunzi wake katika nyumba ya nini?
Ya Israeli.
Watamaliza. Twende 23 inasema nini?
23 inasema hivi, lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Ndio. Lakini wakiwafukuza mji huu,
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
kimbilieni mwingine, hamtafanya nini? Hamtamaliza miji ya Israeli
hata ajapo mwana
wa Adamu. Kwa hivyo hawezi maliza Israeli mpaka Yesu afanye nini?
arudi.
Ninyi mnafanya nini hapa? Yesu amerudi ndio mkuje huku. Kwa hivyo wanafunzi wameambiwa hawezi maliza mpaka Yesu afanye nini?
Arudi.
Akaleta vioja mahakamani hadi 17:20 inawahusu nyinyi mshindwe. Sikiliza Yohana.
17:20 Yohana.
Ndio
Wala si hao tu ninaoombea,
Yesu anasema wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale.
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao
Kumbe wale ambao wako na neno lao lakini wanamwamini Yesu, Yesu anafanya nini?
atawaombea.
Hawa Kristo ana neno lao ama wanafuata neno la Yesu?
Wanafuata neno la Yesu.
Hivi hamna neno letu, mnaombewa nini? Wale watakaowaombea ni wale wako na neno lao. Walio na neno lao, hiyo neno lao ni lipi? Na hawa watu ni kina nani? Kija utuambie. Msomaji, Muhammadi anabaki kuwa mtume kwa kina nani?
Mwalimu,
25:51 Qur'ani. 51 Qur'ani.
25:51 Qur'an.
Yajugege ndikofuata Muhammad mukaya mwatuika chips.
Na kama tungetaka
Ananiangalia vibaya mzee wangu Sitati kadi mimi nilifanya Mkristo. Shidwe. Tena bashiri, na kama tungetaka
tungepelekea katika kila mji mwanadi wao,
tungepeleka katika kila mji. Mungu angetaka angeleta Kenya mtume. Tena bashiri, lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad
tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa watu wote.
kwa watu wote.
Hebu nione mikono ya watu. Nyote mmeletewa Muhammadi. Ukifuata Yesu unaenda unapotelea, unaenda na maji, kwa sababu Yesu na wanafunzi wake hata kuhukumu watahukumu wa Israeli peke yake. 19:27 kitabu cha Mathayo.
19.
Muda umekamilika, hiyo tutasoma wakati mwingine.
Asanti, asanti Mwalimu Yusufu. Hiyo lilikuwa ni swali la kwanza ambalo lilikuwa limetoka kwa Waislamu. Sasa tunaingia swali la pili kwa Wakristo. Mkristo mgani ako na swali ndani ya mada ya siku ya leo?
Swali la mwisho kwa sababu ya gogo.
Asante walimu both side. Swali langu inakuja hivi. Jina langu naitwa Joas Otieno Magutu. Swali langu inakuja hivi. Yesu Kristo alitoka juu mbinguni, akaja akafa na akaenda juu mbinguni. Muhammad alitoka wapi na sasa ako wapi?
Hiyo si nje ya mada, hiyo ni ya msalaba. Ita mwingine ama ni dini nayo.
Kulingana na utaratibu lazima swali pande zote mbili tunaulizana ama liko kwenye mada ya siku ya leo, lakini imesemekana hiyo ni mada ya kifo. Kwa hivyo swali ni nzuri, lakini na siku yake. Kuna mada itakuja. Kwa hivyo swali nzuri. Nani mwingine? Na swali liwe ndani ya mada ya siku ya leo. Kati ya Yesu na Muhammad nani alituma ulimwenguni?
Halo, mimi majina yangu naitwa Yusuf Kamande.
Majina yako?
Yusuf Kamande.
Oh, Yusuf Kamande, sawa, swali lako.
Nilikuwa na kuuliza swali.
Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Zamu ya Wakristo.
Hao Wakristo hapana.
Mkristo, nauliza Mkristo. Kimbia kwa haraka kwa sababu ya muda. Majina yako?
Asante, nashukuru walimu kwa ajili ya mwongozo mwema. Jina langu naitwa Joseph Kimilu,
Mkristo, Muislamu?
Mkristo.
Weka swali kwa haraka.
Nauliza hivi, wakati walimu wakituongoza, nimesikia Yesu ametajwa katika Quran, maana wanamuita Nabii Isa, na katika Biblia tunamuita Yesu Kristo. Muhammad ametajwa katika Biblia? Hilo ndilo swali langu.
Sawa. Swali nzuri lakini liko kwenye utabiri. Weka swali. Swali nzuri lakini liko kwenye utabiri. Liko kwenye utabiri. Weka swali lako. Kwa majina yako?
Alex,
Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Weka swali.
Swali langu liko hapa. Nimemsikia mwalimu wa Kiislamu akizungumza akatoa aya inayosema kwamba wanafunzi wa Yesu hawatamaliza Israeli kabla haje tena. Sasa swali linakuja hapa 8:26 Matendo ya Mitume. Naam.
Matendo ya Mitume 8 aya yake 26.
26. Naam.
8:26 kitabuni cha Matendo ya Mitume inasema 26.
Nasema aje?
26 inasema malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini, hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
Malaika akasema ondoka, enda kusini, naam,
27 inasema naye akaondoka akaenda, mara akamuona mtu wa Kushi,
mtu wa Kushi, huyu ni Mwethiopia.
towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi.
Naam. Naam. Haya, nyamazia pale. Kwanza hii inaonyesha kwamba alikutana na Mkushi Mwethiopia, akamfunza kisha akambatiza. Swali ni Yesu asharudi ndio amfundishe Mwethiopia?
Swali liko sawa. Hilo limeeleweka. Umelielewa? Dakika 5.
Kijana, matatizo yako ni kwamba hukumaliza haya. Rudia hiyo haya na umalize. Huyo hata kama Mkushi hakuwa huyu mwanafunzi wa Yesu Filipo hakuenda Kushi, alikuwa Yerusalemu, na huyu Mkushi alikuwa Yerusalemu. Soma andiko, matatizo umesoma nusu.
Naye
Teremka chini.
akaondoka tena, mara akamwona mtu wa Kushi,
Naye akaondoka huyu Filipo, mara akamwona mtu wa Kushi, toashi, ndio ndio ndio
towashi mwenye mamlaka ya kuandika malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu.
ndio ndio, alikuwa amekwenda Yerusalemu, ndio.
Huyo Mkushi kuabudu,
Kwa hivyo Filipo hakutoka wapi?
hakutoka Yerusalemu.
Hakutoka Israeli kama vile Yesu alisema wasitoke.
Yule Mkushi ndiye alienda Yerusalemu.
Yule ndiye alikuwa Yerusalemu. Alafu nakumbuka kwamba hiyo yake imekufa jamani, hana swali huyo.
Amekuti
Nakumbuka mwenyekiti alisema kwamba mimi vile ninakaribia kufanya nini? Kubatizwa na kuonya tena na tena.
kubatizwa.
Hiyo mambo ya kubatizana. Sidhani na yeye anasema unasikia? Hiyo mkome. Kwa nini?
Ubatizo.
Muoneshe maana ya ubatizo.
Nafika tu sai mwalimu ubatizo.
African Bible hiyo.
Ndio hii.
Sitati anafurahia sana akiwa amevaa suti. Unaona hii kanzu? Hii ni ghali kuliko hiyo suti. Tena chini.
Tafika mwalimu kidogo tu.
Anafikiria hizi ni zile za Isili za Gikomba. Teremka chini.
Inasema hivi, ubatizo.
Ndio. Ehe.
Kitenzi kubatiza
Ndio. Kitenzi kubatiza.
kinamaanisha kuchofya kwa kurudisha rudia.
Ehe. Kumbe kubatiza ni kuchovya kwa kurudia rudia. Kwa mfano, ukichukua kuku wakati unachinja, unatumbukizaga ndani ya maji, unatoa manyoya, unatumbukiza tena, hapo umebatiza nini?
Umebatiza kuku,
Kwa hivyo bwana mwenyekiti na Sitati, mjue sisi tunabatizaga nini?
kuku
Kuna wale tudogi tule tudogo tule twa sniffing dog. Hapo ukikaosha hata unakaingiza ndani ya maji, chua, unakatoa, umebatiza nini?
kapopi.
Teremka chini.
Anasema kuingiza ndani ya maji,
Kuingiza ndani ya maji, kuzamisha, kama juzi ile gari iliyo hatufurahii ni si mzuri, iliyomaliza yule mama na mtoto, ilifanya nini?
kuzamisha, ilijibatiza,
Ilizama. Kwa hivyo gari ikafanya nini?
ikazama, ikajibatiza.
Teremka chini.
Kusafisha
Kusafisha. Mwanamke akichukua sufuria jikoni akiosha, hiyo ni nini?
ni kubatiza.
Amebatiza nini?
Sufuria.
Wacheni hii maneno ya ubatizo. Teremka chini.
Kujiosha mwenyewe
Kujiosha mwenyewe, ukienda bafu, mimi naoga kila siku, hiyo unafanya nini?
unajibatiza. Kuoga ubatizo.
Hiyo hukuona hiyo? Shidwe. Msomaji, Yesu mtume kwa kina nani?
Mwalimu
14:1 Yohana, harakisha.
14:1 Yohana anasema
Yohana. Alafu hapa ninakufa 9 time baya. Teremka chini. Ndio.
msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndio. Kwa nini? Kumbe Yesu aliondoka duniani akasema anaenda kuandaa nini?
Mahali.
Hebu tuone aliandalia kina Timotheo na wengine. Twende kitabu cha Ufunuo Yohana 17:4.
17:4
Tuone aliandalia kina nani? Ama 21:9, 21:9 Ufunuo Yohana.
21:9 Ufunuo Yohana
Ndio. Akaja mmoja.
inasema hivi: akaja mmoja wale malaika saba
Ndio. Akaja mmoja wa wale malaika saba
waliokuwa na vile vitasa saba
waliokuwa na vile vitasa saba
vilivyojaa mapigo saba ya mwisho,
yaliyojaa mapigo saba ya mwisho wa dunia.
na akanena nami akasema, nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwana-kondoo.
Njoo huku nitakuonesha bibi harusi mke wa nani?
Wa mwana-kondoo.
Yaani mke wa Yesu. Teremka chini.
Akachukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu,
Ndio. Ukishuka, ndio ulikuwa na utukufu wa Mungu.
na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito cha thamani nyingi cha yaspi safi kama bilauri.
Aha. Kama kito safi. Ndio.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu
Yesu ameandaa mji kwa ajili ya watakaoingia, ameweka ukuta mrefu. Timotheo na Sitati, kwanza Sitati mkorofi asiingilie hapo ndani.
Sawa.
Teremka, maliza andiko.
wenye milango 12,
Na ule mji alioandaa Yesu aliweka milango 12.
na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Kabila ngapi? Ndio. Ambayo za wapi? Kwa hivyo Yesu ameandaa mji kwa ajili ya kina nani?
Waisraeli.
Hao wote kila Sitati nje. Haya.
Pasaka, tia dua.
Asante sana. Kabla sijatia dua, huyu mmero amenichokoza na mavazi yangu marefu na kupatia andiko takeaway 3:11 Luka, naenda usome. Alafu pia wewe kwa screen saver ya simu yako umevaa mavazi marefu kama mimi tu, kanzu na kofia umevaa. Kwa hivyo pia wewe umevaa marefu. Kwa hivyo tunashukuru sana walimu, kubariki. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin fansurna ala alqawmi adh-dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.